Nikukaribishe ndani ya kipindi cha Medicounter, kipindi ambacho kinakupa ufahamu wewe ya magonjwa mbalimbali, magonjwa nyemelezi na hata yasiyokuwa nyemelezi. Naitwa Dafrosa Prosper, karibu sana. Wiki iliyopita tuliangalia vipimo tofauti tofauti katika upimaji wa swala zima la moyo. Sasa leo tunaendelea na kipimo cha stress ECG. Tutakuja kujua ni kwa nini kinaitwa stress ECG, lakini pia kazi za stress ECG katika maradhi ya moyo. Na daktari atakuja kuzungumzia kipindi hiki atakuwa ni Dr. Godfrey Tamba kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, kitengo cha moyo. Ila kwa sasa kama kawaida tunaingia mtaani na kupata kufahamu wao wanaelewa nini kuhusiana na swala zima la vipimo hivi hivi vya moyo ambavyo vipo kwa ajili yao nchini Tanzania.
Ninavyofahamu kipimo cha stress ECG ni kipimo ambacho kinatumika kupima moyo, ufanyaji kazi wa moyo. Kwa wale watu ambao wanakuwa wana shida ya moyo, mara nyingi unakuta wanashauriwa na madaktari kwamba wafanye hicho kipimo ili kuweza kujua moyo wao unafanyaje kazi. Na kwa bahati nzuri niseme hiki kipimo sasa hivi kinapatikana sehemu nyingi tu, kwamba kinaweza kikafanyika na mgonjwa akajua kwamba ana shida gani ya moyo na akaweza kupatiwa matibabu, kwa sababu kwa hapa Tanzania sasa hivi matibabu ya moyo yanapatikana, sio kama ilivyokuwa kwa kipindi cha nyuma kwamba mtu akiwa na shida ya moyo lazima alazimike kufanyiwa matibabu nje ya nchi. Kwa hapa Tanzania sasa hivi matibabu yanapatikana. Kuna vipimo, kuna vitu vinaitwa leads. Zile leads unabandika katika kifua cha mgonjwa. Kuna sehemu ambayo tunaita ni left ventricle ya moyo, kingine lead ya pili unabandika kwenye left ventricle na nyingine unabandika kwenye sehemu inaitwa apex. Sasa hiyo inategemea na aina ya mashine ulionayo pale. Kuna nyingine zina leads 5, nyingine zina 3. Kwa hiyo ukishabandika zile, una control mashine yako inapima na unajua kwamba mgonjwa ana shida gani.
Ni kipimo cha moyo. Ni kipimo cha moyo ambapo mgonjwa anakuwa anapimwa kuangalia mapigo ya moyo kama anaenda mbio, na uwaga kikipimo kinaonyesha kwenye skrini ambapo daktari anaweza kuangalia ni kitu gani ambacho mgonjwa anasumbuliwa nacho. Na kuna leads ambazo anakuwa anawekewa kwenye kifua ili kuonyesha mapigo ya moyo. Na washauri wafike hospitali waweze kuulizia na wapate information kamili ambapo wanaweza wakamuona daktari. Madaktari tunao wa moyo wazuri na wanaweza wakapata matibabu hapa hapa nchini kwetu Tanzania na bila kwenda hata India, na kupata ushauri zaidi kuhusiana na matatizo yao.
Sasa huo ni upande A. Upande B, daktari anasemaje sasa kuhusiana na kipimo hiko cha stress ECG? Huyu hapa Dr. Godfrey Tamba.
Kipimo ambacho naenda kuelezea hapa kinaitwa stress ECG. Stress ECG ni kipimo ambacho kinatumika kuangalia mishipa ya damu ya mgonjwa ambayo inapeleka damu kwenye moyo. Tunaangalia kama imeziba. Sasa kwa nini tunaita stress ECG? Tunaita stress ECG kwa sababu tuna stress moyo au tunaufanya moyo uwe na mahitaji makubwa zaidi. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa, mgonjwa atakuwa anafanya mazoezi madogo ambapo anaanza kwa spidi ya chini, alafu kadiri muda unavyoenda spidi inakuwa inaongezeka. Lakini wakati huo anaanza na ardhi ambayo iko tambarare, lakini kadiri muda unavyoenda ule muinuko unakuwa unaongezeka kutengeneza mlima. Kwa hiyo ndio maana tunaita stress ECG, tunaufanya moyo uhitaji zaidi. Kwa hiyo utakapokuwa moyo unahitaji zaidi, kiasi cha damu ambacho kinatakiwa kiende kwenye moyo kitakuwa kinahitajika kingi. Wakati huo huo ile hewa ya oxygen ambayo inatakiwa iende kwenye moyo itakuwa inahitajika kwa wingi. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wowote wa kuwa mishipa yake ya damu inayopeleka damu kwenye moyo, wakati ule wa mazoezi tunaweza kuona, kwa sababu damu itahitajika ipite kwa wingi na kuna sehemu labda patakuwa pameziba. Kwa hiyo ni rahisi kuona kwa kutumia kipimo hiki. Hatua ambazo tunazipitia wakati tunamfanyia mgonjwa hichi kipimo, kwanza lazima tujue huyu mgonjwa ana historia gani ambayo imetoka kwa daktari wake. Wengi wanakuja na historia alikuwa na maumivu ya kifua. Kwa hiyo kwenye ile fomu yake tutaona kwamba alikuwa na chest pain au kitu kingine ambacho kinahusiana Na maumivu hayo ya kifua, ambacho sisi tutajua kwamba daktari wake anataka tufanye hichi kipimo kwa kuangalia hilo tatizo. Lakini pia mgonjwa mwingine anakuja kufanya kipimo hapa, sio lazima awe na maumivu ya kifua au sio lazima tuangalie mishipa yake ya damu inayopeleka damu kwenye moyo. Pia anaweza kuja hapa kwa kuangalia moyo wake unatendaje kazi au anawezaje kuhimili mazoezi. Kwa mfano, alikuwa amekaa muda mrefu, anataka kuanza programu ya kufanya mazoezi. Unajua kwa kawaida sisi hatuna huo utaratibu, lakini wenzetu wanakuwa na huo utaratibu. Anapotaka kuanza kufanya mazoezi lazima asesi moyo wake, je, uko vizuri kufanya mazoezi? Kwa hiyo ni pia aina ya wagonjwa wa aina hiyo wanakuja hapa kuangalia, je, uwezo wake wa kuhimili mazoezi ukoje? Labda alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu, sasa anataka aanze kufanya mazoezi. Kwa hiyo anakuja hapa tunamfanyia hichi kipimo. Kwa hiyo kupitia hichi kipimo tunajua huyu mgonjwa ana uwezo gani wa kuhimili mazoezi. Kuna stage kama nilivyokuambia, kuna stage ya kwanza, kila stage inakwenda dakika 3. Sasa kama mgonjwa umemweka hapa ndani ya dakika 3 tu inaonekana amechoka zaidi na mapigo yake ya moyo yameshafika mwisho, kwa sababu kila mtu ana kiasi cha mwisho kabisa cha mapigo ya moyo. Inategemea na umri kwa namna kubwa inategemea na umri wa mtu. Kama una miaka mingi hatutegemei uwe na kasi kubwa ya mapigo ya moyo. Kama una umri mdogo tunategemea uwe na kasi kubwa ya mapigo ya moyo. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wake kulingana na umri wake, lakini pia kulingana na tatizo alilokuwa nalo. Kuna mwingine anachoka haraka labda kutokana na tatizo lake. Kwa hiyo ukimweka kwenye hichi kipimo, baada ya dakika moja utamuona amechoka. Mgonjwa huyu ana tatizo la moyo la muda mrefu. Daktari wake anataka kuangalia, je, uwezo wake wa kuhimili mazoezi ukoje? Kwa hiyo tutamweka kwenye kipimo kuangalia ni kwa muda gani ana uwezo wa kuhimili mazoezi. Kwa hiyo hicho daktari wake atajua namna ya kumsaidia mgonjwa au itamsaidia kujua mgonjwa wake amepata maendeleo ya ugonjwa wake kwa kiasi gani, kama amepata nafuu au bado ana tatizo. Hii mistari ndo ambayo itatuonyesha sisi kama mgonjwa huyu mishipa yake ya damu inayopeleka damu kwenye moyo imeziba. Lakini pia kuna namba zinaonekana hapa. Mfano kuna hii METs. Hizi ni metabolic equivalent. Ndio ile ambayo nimesema uwezo wa mtu kuhimili yale mazoezi. Kwa mfano tunategemea atakapokuwa kwenye stage ya 3, hatutegemei hizi metabolic equivalent labda ziwe 2 au 3. Tunategemea kadiri anavyoongeza mazoezi na hizi metabolic equivalent zinaongezeka. Kwa hiyo atakapokuwa kwenye stage ya 3 tunategemea awe na metabolic equivalent zaidi ya 10, au atakapokuwa kwenye stage ya pili angalau zifike 7. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa kwenye mazoezi na hizo tunaziangalia ziwe zinaongezeka. Pia kuna mapigo ya moyo. Ikiwa kwenye stage ya kwanza tu mapigo ya moyo yako 200, lakini metabolic equivalent labda ziko 3. Hakuna uhusiano. Inatakiwa kadiri mapigo ya moyo yanavyoongezeka na hizi metabolic equivalent ziwe zinaongezeka. Ikiwa vice versa kuna tatizo. Mgonjwa wetu yuko hapa, tumemfunga hichi kifaa. Na hivi tulivyofunga ndio hii mistari ambayo tunaiona hapa. Sawa? Hizi tunaita leads. Kuna lead 1, lead 2, lead 3, AVR, AVL, AVF, V1, V2, V3, V4, V5, V6. Ni vya kitaalamu zaidi lakini vina maana kubwa. Utatakiwa kutembea kwenye hii mashine. Wakati unatembea ni kama vile unavyotembea chini. Hakuna tofauti. Isipokuwa tu kwa sababu mashine yetu inasukumwa na umeme, kidogo utahitajika kutumia nguvu. Itakupa shida kwenye sekunde 10 za mwanzo. Baada ya hapo utazoea. Kwa hiyo itakapoanza kuzunguka utaweka mguu mmoja na mwingine utafuata. Kitu cha pili, wakati unatembea hapo, kama utasikia kizunguzungu utuambie. Kama utasikia kifua kinauma, inawezekana kilikuwa kinauma kabla, lakini maumivu yale yatakuwa yanaongezeka. Ukisikia hivyo utuambie.
Au ukisikia vibaya kwa namna yote, labda kama pumzi zinataka kukata, utuambie. Sasa hiyo ni stage ya kwanza. Unaona inainuka kidogo. Na zile metabolic equivalent ni kama nilivyokuambia hapa zimeshakuja ziko 4.6. Tukifanikiwa kufika kwenye stage ya pili utaona hizi zinabadilika. Hizi metabolic equivalent. Na hii ni kasi ya mapigo ya moyo. Na hii ni pressure yake mgonjwa. Kila baada ya dakika 3 inasoma. Hapa inakwambia kabisa hizi stage zote mpaka mwisho ziko 8. Kwa hiyo hii ni stage ya kwanza kati ya 8. Dakika alizotumia kwenye hii stage ni hizo dakika 1 na sekunde hizo hapo zinaenda. Muda wote tuliotumia ni huo hapo, dakika 1 na sekunde 18. Kuna mabadiliko ambayo tayari yameshatokea kwa mgonjwa. Sasa ikishafikia kitu kama hichi, sisi tunatakiwa kusimamisha kipimo kwa sababu tayari kuna shida ambayo mgonjwa kwake ipo. Kwa hiyo tunatakiwa mara moja tusimamishe kipimo.
Kazi ya kipimo hiki mojawapo ni kupima hali ya mishipa ya damu. Tumekuwa tukisikia mishipa ya damu imeziba. Dalili za mishipa ya damu kuziba ni zipi? Na nini hasa chanzo kinachopelekea mpaka mtu mishipa yake ya damu inaziba?
Vitu ambavyo vinasababisha mishipa ya damu izibe ni kama cholesterol, mafuta yale ambayo sio masafi ambayo yanakuwa yanaenda kujiweka kwenye ukuta ule wa mishipa ya damu ya inayopeleka damu kwenye moyo. Na labda kwa taarifa tu, mishipa hii ndo inakuwa ni miepesi zaidi kuathirika na mafuta, kwa hiyo anakuja anajijenga kwenye ule ukuta au kwenye lile tundu pale la mishipa ya damu. Kwa hiyo inatengeneza ukuta pale wa mafuta. Kwa hiyo damu inayopita inakuwa ni ndogo kwenda kwenye moyo. Kwa hiyo moyo unakuwa haupati damu ya kutosha, kwa maana hiyo pia inakuwa haipati hewa ya oxygen ya kutosha. Kwa hiyo dalili ambayo mgonjwa ataanza kuonyesha ni kusikia maumivu ya kifua. Labda alikuwa na maumivu ya kifua kabla, lakini wakati wa kumstress, wakati wa kumfanya moyo wake ufanye kazi zaidi, kutokana na damu haipiti ya kutosha na hivyo hewa haiendi ya kutosha, kwa hiyo anakuwa anasikia maumivu chini ya ziwa upande wa kushoto.
Upande wa stress ECG tumeishia hapo. Hapo ndio mwisho kabisa wa kipimo hiki cha stress ECG. Sasa hebu tugeukie kipimo kingine cha mwisho, kipimo cha testing lung au kipimo cha kupima mapafu. Daktari atakuja kuzungumzia mada hii hapa au kipimo hiki ni Dr. Francis Polycarp kutoka kitengo hiki hiki cha moyo, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili.
Kifaa hiki kinatumika kwa ajili ya kupima uwezo wa mapafu ya mgonjwa. Mgonjwa wakati mwingine anakuwa pengine amepata TB au pengine amepata magonjwa mengine kama pumu, magonjwa mengine kama mapafu yamesinyaa na kadhalika. Sasa wakati mwingine itabidi tumfanyie kipimo hiki ili kujua yale mapafu yameathirika kiasi gani na tumtibu namna gani, pamoja na picha nyingine za x-ray na kadhalika na mambo mengine, lakini pia kipimo hiki ni muhimu ili kujua kwamba mapafu yake yameathirika kiasi gani. Hii kipimo kinaitwa Lung Function Test Machine. Kinavyotumika ni kwamba mgonjwa tunamwelekeza mgonjwa avute hewa ya kutosha ijae kwenye mapafu, alafu ile hewa yote aliyoivuta kwa wakati huo anaipuliza kupitia kwenye kifaa hiki, ipitie kwenye kifaa hiki. Wakati inapitia kwenye kifaa hiki, hii mashine inarekodi grafu, inarekodi ameweza kupumua kwa dakika ngapi na ametumia nguvu gani. Na hii tuna hatua kama nne kama unavyoona hapa. Hii FVC, kuna SVC, kuna MVV na kuna MV. Kila moja ina maana yake katika uwezo wa mapafu ya mgonjwa kufanya kazi. Uwezo wa kuvuta hewa na kukaa nayo, na uwezo wa kuitoa ile hewa na mapafu kutanuka, yote hiyo tunaangalia kupitia hii hapa.
Kwa hiyo tunachomwelekeza mgonjwa ni kwamba baada ya kuvuta hewa ya kutosha kwenye mapafu, ile hewa yote aliyoivuta kwenye mapafu ipitie kwenye, anapuliza kwenye kidude hiki mpaka itoke yote iishe, na hiki kikishatumika mara moja tunakitupa.
Kufikia hapo kipindi cha Medicounter leo hii hakina la ziada. Ni matumaini yangu ya kuwa unapata mtiririko mzuri kabisa wa mada zetu za maradhi ya moyo. Tulianza na maradhi ya moyo kuzaliwa nayo, tukaja na maradhi ya moyo kwa watu wazima, tukaja na vipimo tofauti tofauti vya maradhi ya moyo. Wiki ijayo sasa tutakuja kuangalia matibabu. Tutakuwa na Dr. Godwin ambapo atakuja kutuambia upasuaji wa moyo kwa watoto wadogo. Atakuja kutuonyesha upasuaji unakuwaje, unafanyikaje, chumba cha upasuaji kinafananaje, ni timu ya watu wangapi ambao wanahusika katika swala zima la upasuaji, na kila mtu na kazi yake katika swala zima la upasuaji. Mpaka wiki ijayo, nikuache na dondoo ya siku ya leo.
Karibu katika Dondoo. Leo tutaangalia faida za ndizi mbivu. Tofauti na vyakula vingine, ndizi zina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Kwa mujibu wa wataalamu wa lishe, ndizi zina virutubisho vya aina mbalimbali kama vile protini, mafuta, calcium, wanga, phosphorus, madini ya chuma, vitamin A, B na C na maji. Ndizi zina faida zipi katika urembo? Chanzo cha nishati. Ndizi zina uwezo wa kumeng'enywa kwa urahisi zaidi, tena zina nishati kubwa. Sukari iliyomo katika ndizi ni chanzo kizuri sana cha nishati. Hivyo naweza kusema kuwa ndizi ikiliwa ipasavyo itakusaidia kujenga mwili na misuli yako kwa ujumla. Husaidia kuondoa chunusi. Chunusi ni miongoni mwa matatizo ambayo huwasumbua warembo wengi. Je, unafahamu kuwa ndizi mbivu zinaweza kukuondolea tatizo hilo? Kwa kuchanganya ndizi mbivu na maziwa na asali na kisha kuzisaga ili kupata urojo ambao utatumia kupaka kwenye maeneo yaliyoathirika, unaweza kuondokana kabisa na tatizo hilo. Ndizi ni kinga dhidi ya magonjwa ya moyo, presha, vidonda vya tumbo, saratani ya figo na kukosa choo. Ndizi mbivu ni tunda ambalo linafahamika na kila mtu, lakini sina hakika kama watu wengi wanafahamu umuhimu na faida za tunda hili ambalo linapatikana kirahisi sana hapa nchini. Iwapo ulikuwa hujui umuhimu wa ndizi mbivu, leo utalazimika kubadili mitazamo yako na kuziangalia ndizi kama tunda muhimu katika kuupa nguvu na kuulinda mwili wako dhidi ya maradhi hatari ambayo hayana tiba. Watu wa michezo pia wanapaswa kuliona tunda hili kuwa ni muhimu sana katika kuipa miili yao nguvu. Ndizi ni kinga dhidi ya shinikizo la damu na maradhi ya moyo. Kwa mujibu wa utafiti wa kisayansi, ndizi ni chanzo kikubwa cha potassium, madini ambayo ni muhimu sana katika kuweka shinikizo la damu mwilini katika hali yake ya kawaida, yaani normal blood pressure, na ufanyaji kazi mzuri wa moyo. Kwa kuwa ndizi moja ina wastani wa 467 mg za madini aina ya potassium na 1 mg ya sodium, yaani chumvi, ndizi moja tu kwa siku inaweza kukupa kinga ya maradhi ya shinikizo la damu na matatizo ya moyo. Ukweli kuhusu vyakula vyenye kiwango kikubwa cha madini ya potassium katika kushusha shinikizo la damu mwilini umethibitishwa na tafiti nyingi za kisayansi. Kwa mujibu wa jarida moja la masuala ya afya nchini Marekani, zaidi ya Wamarekani 40,000 wa kike na wa kiume walifanyiwa utafiti kwa muda wa miaka 4 na ikagundulika kwamba watu wanaokula vyakula vyenye kiasi kikubwa cha madini ya potassium na kirutubisho cha fiber, yaani ufumwele, wako katika hatari ndogo ya kupatwa na kiharusi. Aidha, utafiti mwingine uliofanywa na taasisi moja ya masuala ya tiba ijulikanayo kama Achievers of Internal Medicine ya nchini Marekani pia imethibitisha kwamba ulaji wa vyakula vyenye kiasi kikubwa cha ufumwele, yaani fiber, kama vile ndizi husaidia sana kutoa kinga dhidi ya maradhi ya moyo. Na katika suala hili zaidi ya watu 10,000 walifanyiwa utafiti kwa muda wa miaka 19. Ndizi ni kinga dhidi ya vidonda vya tumbo. Kwa muda mrefu sana imethibitishwa kwamba ndizi ina virutubisho vyenye uwezo wa kupambana na asidi tumboni, hivyo hutoa kinga dhidi ya vidonda vya tumbo na kutoa ahueni kwa Kwa watu ambao tayari wameathirika. Katika utafiti mmoja, ilibainika kwamba mtu akila mchanganyiko wa ndizi mbivu na maziwa fresh huzuia utokaji wa asidi tumboni inayosababisha vidonda vya tumbo. Kwa mujibu wa utafiti wa kisayansi juu ya swala hili, ndizi hutoa kinga na ahueni ya vidonda vya tumbo kwa njia mbili. Moja, virutubisho vilivyomo kwenye ndizi huzipa uhai seli zenye kazi ya kutengeneza utandu ambao hutoa aina fulani ya urojo unaotumika katika kuzuia asidi tumboni. Pili, kuna virutubisho vingine kwenye ndizi ambavyo kwa kitaalamu vinajulikana kama protease ambavyo husaidia kuondoa bakteria tumboni ambao wanaelezwa kuwa ndiyo chanzo cha vidonda vya tumbo. Hivyo kama wewe hujapatwa na vidonda vya tumbo kwa kula ndizi mara kwa mara, unajipa kinga madhubuti. Ndizi hutumika kama tiba kwa wenye matatizo ya choo. Ndizi ni muhimu sana katika kulainisha na kusafisha tumbo na kumwezesha mtu kupata choo. Mbali ya kusaidia upatikanaji wa choo kwa wenye matatizo hayo, lakini pia hutoa ahueni kwa wagonjwa wa kipindupindu. Mtu aliyepatwa na kipindupindu hupoteza kiasi kikubwa cha madini ya potassium. Hivyo kwa kula ndizi ataweza kurejesha mwilini madini yale yaliyopotea na kuupa mwili wake nguvu. Ndizi huimarisha nuru ya macho. Wakati ulipokuwa mdogo, bila shaka uliwahi kuambiwa na mama kuwa mtu akila karoti atakuwa akiona vizuri, lakini sasa ukiwa mtu mzima unaambiwa kwamba ulaji wa matunda ikiwemo ndizi ndiyo kinga hasa dhidi ya matatizo ya kutokuona uzeeni. Utafiti wa hivi karibuni unaonyesha kwamba ulaji wa matunda kwa wingi kila siku hupunguza kwa asilimia 36 matatizo ya kutokuona vizuri kutokana na mtu kuwa na umri mkubwa. Ndizi ni kinga dhidi ya saratani ya figo. Utafiti wa hivi karibuni uliochapishwa na jarida la kimataifa la masuala ya saratani, International Journal of Cancer, la nchini Marekani, umeonyesha kwamba ulaji wa mara kwa mara wa matunda halisi, hasa ndizi mbivu, ni kinga madhubuti ya mwili. Zaidi ya wanawake 50,000 wenye umri kati ya miaka 40 na 76 waliofanyiwa utafiti ulionyesha kuwa wale waliokula wastani wa milo 2.5 ya matunda ya mboga kila siku walipunguza hatari ya kupatwa na saratani ya figo kwa asilimia 40. Baadhi ya vitamini na madini yaliyomo kwenye ndizi ni pamoja na vitamin B6, vitamin C, potassium, manganese. Hivyo utaona kwamba tunda la ndizi ni muhimu kwa sababu limesheheni vitamini na madini muhimu katika mwili wa binadamu. Kuanzia leo, itazame ndizi kama tunda muhimu sana katika ustawi wa afya yako na ni kinga dhidi ya maradhi unayoweza kuyaepuka kesho kwa kula tunda hili kwa wingi leo. Na hii ndiyo dondoo yetu kwa siku ya leo.